Rwanda kuyarekebisha mahusiano ya nchi hizo mbili. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa lasema mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza huenda yakachukuliwa kuwa uhalifu wa kivita. Na wasiwasi watanda Goma baada ya serikali ya Kongo na wataalamu kuwataka wakazi kuondoka kutokana na hatari ya kutokea mlipuko mpya wa volkeno. Tumekuandalia pia makala safi kabisa ikiwa ni pamoja na mbiu ya mnyonge na vijana mchaka mchaka. Kwa hiyo tusafiri pamoja hadi mwisho. Mimi ni Bruce Amani. Tuanzie Afrika ya Kati ambapo hali ya wasiwasi imetanda muda huu katika mji wa Goma baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wataalamu wa masuala ya volkeno kuwataka wakazi wa jiji hilo kuondoka kutokana na uwezekano wa mlipuko mpya wa volkeno unaoweza kutokea hivi karibuni kutoka mlima Nyiragongo. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe.
Akitangaza katika usiku wa jana kuamkia hii leo Alhamisi kupitia redio ya taifa, gavana wa kijeshi mkoani Kivu ya Kaskazini pamoja na wataalamu wanaoshughulikia milima ya volkano hapa Goma wametoa tangazo hilo rasmi linalowataka wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyogunduliwa kuwa hatari kuondoka bila kuchelewa kufuatia uwezekano wa mlipuko wa volkano na ongezeko kubwa la gesi linaloshuhudiwa katika maeneo hayo hatari, kama anavyosema hapa Bwana Konstandima.
En accord avec les scientifiques volcanologues, nous avons pris la décision de délocaliser la population des quartiers précités vers la cité de Sake.
Kwa makubaliano na wataalamu wa milima ya moto, tumechukua uamuzi wa kuwahamisha wakazi wa eneo zilizotajwa na hizo zinazokuwa hatarini.
L'évacuation devra se faire dans le calme et sans précipitation sous la coordination des humanitaires et avec les moyens de transport qui seront disponibilisés par l'autorité provinciale dans chaque quartier concerné.
Kwa hiyo inatakiwa kuondoka kwa hali iliyotulivu na ya amani, sababu kwa usaidizi wa mashirika ya kiutu tunatumai kwamba kuondoka huku kutakuwa bila uharaka ili kuwawezesha watu wote wakimbie baada ya kufunga milango ya nyumba zao.
Les gens doivent emporter le strict minimum pour donner la chance à tout le monde d'embarquer et ayant pris soin de fermer leur maison.
Hata hivyo, kabla serikali kutoa agizo hilo, maelfu ya watu walikuwa tayari wameshaanza kukimbia mji huu tangu jana kuelekea Bukavu na Sake, mbali kidogo na mji wa Goma, kufuatia matetemeko ya ardhi ambayo yameendelea kuutikisa mji huu wa Goma. Hadi tunapoenda hewani na matangazo haya, hali ni wasiwasi katika mji huu unaoroza zaidi ya wakazi milioni 1 ambao wote wameanza kuyatoroka makazi yao. Hata hivyo, mamlaka hapa nchini zimesema kuwa tayari magari ya umma yamewekwa ili kuwasafirisha wananchi katika vijiji vya Sake wilayani Masisi na Minova katika jimbo la Kivu Kusini. Wakazi hawa ambao wengi hawafahamu eneo wanakoelekezwa na serikali, kwa hofu kubwa wameniambia.
Guverneur anasema tuende sasa, tuende tupite wapi? Hatuna franga, hatuna nini, uone.
Papa, mimi nasema tunateseka sana, tuko na wasiwasi sana juu hatuna franga, hatuna ya kutubeba, na banasema pengine baende, pengine babakie. Sasa sisi tutabakia, hatukufake batu éclaircir mzuri, tuwe kama sie pengine na sie tuende ubie tubakie.
Volkano Nyiragongo iliyoripuka mwishoni mwa juma iliyopita imekuwa sasa ni hatari kwa maisha ya wakazi wa Goma, ambapo kulingana na vyanzo rasmi kutoka taasisi ya uchunguzi wa milima ya volkano imedaiwa kuwa tope la volkano lenye moto limejaa ndani ya ardhi na uwezekano wa kulipuka katika ziwa Kivu. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Tukitoka Goma tuelekee Rwanda ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yuko katika ziara muhimu nchini Rwanda, wakati nchi yake ikilenga kuyarekebisha mahusiano na nchi hiyo ya Afrika Mashariki, ikiwa ni miaka 27 baada ya mauaji ya halaiki. Macron aliwasili mjini Kigali mapema leo na kufanya mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame, na kisha akawa rais wa kwanza wa Ufaransa kuhutubia katika makumbusho ya mauaji ya kimbari mjini Kigali. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wetu wa Kigali Silvanus Karemera kuhusu ziara hii, na kwanza nilimuuliza Macron amesema nini kuhusu kuhusika kwa Ufaransa katika mauaji hayo ya mwaka 1994.
Kimsingi kwa kweli, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alivyokuwa anatembelea jumba la makumbusho la Kigali ambako kumezikwa miili ya wahanga takribani 250,000 hivi, alifikia hatua akaonekana kama mwenye kudondosha machozi, na baada ya dakika kidogo ndiye akawa amepata ile nafasi ya kuweza kuhutubia kwa dakika 15, lakini ni hotuba ambayo Wanyarwanda na manusura walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, na kwa kweli ameomba msamaha na akasema kwamba amerejelea kidogo kwamba mauaji ya Rwanda yalipokuwa akiwalenga watu wa jamii ya Watutsi, akataja vijana, wanawake, wanaume, watoto, wazee, vikongwe. Akasema Ufaransa ilikuwa ni miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yalikuwa yamekaa kando yanatazama mauaji hayo yakifanyika, lakini akaenda mbali akasema kwamba wakati unyama huo ukitendeka, baadhi ya Wafaransa waliokuwa Rwanda ama serikali ya wakati huo inajitahidi kuweza kuwasaidia viongozi wa serikali ambayo ilikuwa inafanya mauaji hayo. Kwa kusema hivyo, akasema kwamba anawaomba Wanyarwanda, anawaomba manusura mauaji hayo kwamba kama wakipenda, kwa kauli yake, kama wakipenda basi watoe msamaha kwa Wafaransa.
Karemera, katika siasa maneno huwa yana uzito sana. Umesema kuhusu msamaha, lakini je, ametamka wazi kwamba Ufaransa inaomba radhi? Licha kwamba amesema wahanga wa mauaji haya wanaweza kupata nyoyoni mwao fursa ya kuwasamehe Wafaransa.
Kwa kweli pengine kwa Kiswahili itakuwa ni vigumu kuelezea, lakini amefanya kitu kinajulikana kama description, yani amefafanua kitendo chenyewe. Lakini niseme tu kweli, kama ulivyosema neno radhi kwa maana ya apology, neno radhi hajalitamka. Yeye alichokitamka ni kwamba Ufaransa ilikuwa na mkono wa karibu kabisa kabisa katika mauaji ya Rwanda na Wanyarwanda sana sana manusura. Kwa kweli waone sasa kwamba wakati umefika watoe msamaha kwa watu wa Ufaransa ambao sasa wanawakilishwa na Emmanuel Macron, rais wao.
Naam. Naam, kwa miaka 27 iliyopita sura ya Ufaransa haikuwa njema sana nchini Rwanda. Mahusiano ya kidiplomasia yamekuwa yametetereka. Tumeona hata lugha ya Kifaransa wakati mwingine ikiondolewa na Kiingereza kikiingia. Sasa vipi Wanyarwanda walitayarishwa vipi kwa ziara hii ya Rais Macron pale Kigali?
Naam, niseme tu kwamba kwa kweli Wanyarwanda walianza kujiandaa tokea zamani, tokea mwaka 2018 alivyoweka tume maalum ya kuweza kutathmini nafasi ya Ufaransa katika mauaji ya Rwanda, na hatimaye mwezi Machi mwaka huu ripoti ya tume hiyo ikatangaza kwamba Ufaransa ilikuwa na mkono katika mauaji ya Rwanda. Kwa hivyo ni swala ambalo lilianza kama kukosha nyoyo za Wanyarwanda, na katika ziara hii walikuwa wanajua kwamba yani walikuwa wamejiandaa kabisa kuweza kumpokea na kupokea neno lake ambalo ni zito. Kwa hivyo ni watu ambao wanaona kwamba kweli Rais Emmanuel Macron ameleta mapinduzi katika uhusiano wa Rwanda na Ufaransa. Na kimsingi mwaka 2010 huyu rais wa zamani wa Ufaransa Sarkozy alitamka kitu kinachofanana kama msamaha, lakini hakuomba msamaha. Kwa hivyo wakati huu wao wanasema kwamba kweli Rais Emmanuel Macron amekwenda mbali na kuweza kutofautiana na wenzake wanne waliomtangulia.
Naam, ni Silvanus Karemera, mwandishi wetu wa Kigali. Hii ni Dunia Yetu Leo Mchana kutoka DW Bonn. Tunakaribisha maoni yako msikilizaji, mchango wako muhimu sana, tuandikie kwenye ujumbe wako kwenye kurasa zetu za Facebook na Instagram, tafuta DW Kiswahili. Tunasikika pia live kupitia Facebook, kutafuta DW Kiswahili. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto walijipata kwenye jukwaa moja kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi ya kutengana. Kenyatta na Ruto ambao wanatofautiana kutokana na siasa za urithi za uchaguzi mkuu ujao na mpango wa maridhiano maarufu kama BBI walihudhuria hafla ya maombi kwa taifa mapema leo. Shisia Wasilwa anasimulia.
Maombi hayo ya 18 ya taifa yanajiri huku misuguano ya kisiasa ikizidi kushuhudiwa katika taifa ambalo limebakisha chini ya mwaka mmoja kuandaa uchaguzi mkuu. Misuguano hiyo imepandisha joto la siasa huku chaguzi ndogo ambazo zilifanyika hivi majuzi zikidhihirisha utengano kati ya rais na makamu wake. Ruto ambaye hajaficha nia yake ya kuwania urais ameonyesha wazi nia yake ya kutumia chama cha UDA kuwania kiti cha urais kwa kuunga mkono wagombea viti mbalimbali kwenye chaguzi hizo mbalimbali kwa tikiti ya chama hicho. Kwa mara ya kwanza maombi hayo ya taifa yenye kauli mbiu ya mustakabali wenye matumaini yalifanyika katika majengo ya bunge huku wabunge 10 na viongozi wengine wakihudhuria. Rais Kenyatta amewataka wabunge kuidhinisha miswada muhimu kwa maslahi ya Wakenya.
There are proposals before you, proposals that will ensure that every Kenyan is able to have access to health insurance, because health insurance is the basis of please expedite the passage of these bits of legislation.
Kuna miswada kadhaa muhimu bungeni na miswada hiyo itawasaidia Wakenya kupata bima ya matibabu, kwa sababu bima ya afya ndio msingi wetu wa kuwafikia huduma za afya kwa wote. Tafadhali hakikisheni upitishaji wa miswada hiyo.
Rais ameonekana akimpuuza Ruto serikalini, hatua inayolenga kupunguza ushawishi wake serikalini na nje anapojipigia debe ili afanikishe malengo yake ya BBI na kuacha sifa bora atakapoondoka serikalini. Kwa upande wake, Ruto ambaye anapinga mchakato wa marekebisho ya katiba ameanza kuainisha mipango yake kukabiliana na uchumi unaozorota kwa kuonekana akishauriana na wataalamu wa uchumi. Amenukuliwa akisema kuwa serikali yake itajumuisha watu wa viwango vya chini. Viongozi waliopatiwa nafasi kwenye jukwaa walijitenga na siasa, huku makamu wa rais Ruto akichukua muda kuelezea umuhimu wa ushirikiano.
We need to do
Something together. The former Prime Minister also said something that was profound.
Tunahitaji ushirikiano wa pamoja. Waziri mkuu wa zamani pia alisema jambo la muhimu.
In fact, in a very uncharacteristic manner, he gave us a verse and he told us about Isaiah 1:18.
Alitupa kifungu cha Biblia kuhusu Isaya 1:18 kinachosema, njooni tuwaze pamoja, huenda Mungu ananena nasi.
Maybe again, God is speaking to us.
Maombi kama haya ya taifa yalifanyika miaka miwili iliyopita. Viongozi walielezea changamoto za janga la korona ambalo lilisambaratisha uchumi, huku wito wa ushirikiano ukitolewa kwa viongozi bila ya kujali mirengo ya siasa. Rais Kenyatta amewataka Wakenya na viongozi kuzingatia yale yaliyosemwa kwenye hafla hiyo iliyopeperushwa moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa wa masuala ya haki za binadamu Michelle Bachelet amesema leo kuwa mashambulizi ya Israel ya hivi karibuni katika ukanda wa Gaza huenda yakachukuliwa kuwa uhalifu wa kivita na kuongeza kuwa hajaona ushahidi kuwa majengo yaliyoshambuliwa yalitumika kwa shughuli za kijeshi. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Akifungua kikao maalum cha baraza hilo la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa kilichoandaliwa kufuatia ombi la mataifa ya Kiislamu, Bachelet amesema kuwa iwapo mashambulio hayo ya Israeli yatathibitishwa kuwa ya kiholela na yasiyofaa na kuathiri raia na mali ya raia, yatachukuliwa kuwa uhalifu wa kivita. Bachelet ameongeza kuwa licha ya madai ya Israel kwamba majengo hayo yalikuwa makazi ya wapiganaji wa kujihami ama kutumika kwa shughuli za kijeshi, bado hakujapatikana ushahidi wa kuthibitisha madai hayo. Pendekezo lililopo mbele ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu linatoa wito wa uchunguzi wa hali ya juu kuhusu dhulma na vyanzo vyake katika mzozo wa miongo kadhaa katika eneo la Mashariki ya Kati. Rasimu hiyo ya maazimio iliyowasilishwa na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu itajadiliwa wakati wa kikao hicho maalum cha siku moja kinacholenga kuzungumzia ongezeko la vurugu mbaya kati ya Waisrael na Wapalestina mwezi huu. Waziri wa mambo ya nje wa mamlaka Palestina Riyad Al-Malik ni miongoni mwa wale wanaotarajiwa kuhutubia kikao hicho pamoja na Meirav Elion Shahar ambaye ni balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa nchini Uswisi. Rasimu hiyo inayotarajiwa kupigiwa kura baadaye leo inatoa wito kwa baraza hilo kuanzisha kwa haraka tume huru ya uchunguzi ya kimataifa katika eneo hilo la Palestina lililokaliwa pamoja na Yerusalemu ya Mashariki na Israel. Wakati huo huo, katika kituo cha mwisho cha Blinken katika ziara yake ya Mashariki ya Kati, alikutana na mfalme wa Jordan Abdullah wa pili mjini Amman, ambapo baadaye alihutubia wanahabari na kusema kuwa kupatikana kwa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kulikuwa muhimu, hasa kutokana na athari zilizokumba familia za pande zote mbili, na kwamba hawachukulii makubaliano hayo kuwa mwisho, bali mwanzo wa suala muhimu linaloweza kufuatiliwa.
Nam ni Tatu Karema. Rais wa Marekani Joe Biden ameagiza kufanyika uchunguzi wa kina kutambua hasa chanzo cha maambukizi ya virusi vya korona na kuitaka China kushirikiana na wachunguzi wa kimataifa kufanikisha mchakato huo. Yusra Buwayhid na zaidi katika ripoti ifuatayo.
Katika taarifa yake aliyoitoa jana, Biden amesema wengi kwenye mashirika ya upelelezi ya Marekani wanaamini kuna uwezekano wa aina mbili, kwamba binadamu aliambukizwa virusi hivyo na mnyama aliyeathirika navyo au vilisambaa baada ya kutokea ajali kwenye maabara. Biden amesema hakuna ushahidi wa kutosha wa kuupa uzito uwezekano mmoja kuliko mwingine. Aidha, rais huyo amesema maabara za Marekani zinapaswa kusaidia katika uchunguzi huo na ameitolea wito China kushirikiana na wachunguzi wa kimataifa. Anatarajia matokeo ndani ya siku 90. Naibu katibu wa wanahabari wa ikulu ya White House Karine Jean-Pierre alisema yafuatayo katika mkutano na waandishi habari.
We will continue to pushing
Tutaendelea kushinikiza kufanyika uchunguzi wa kimataifa juu ya chimbuko la virusi vya korona nchini China, na tutaendelea kuishinikiza China kushiriki kikamilifu katika uchunguzi huo unaohitajika kuvielewa zaidi virusi ambavyo vimechukua maisha zaidi ya watu milioni 3 kote ulimwenguni.
has taken more than 3 million lives across the globe.
Maafisa wengine wa Marekani wana mashaka makubwa juu ya nadharia ya virusi hivyo kuwa vimevujishwa kutoka kwenye maabara. Daktari Anthony Fauci, mshauri wa virusi vya korona katika ikulu ya White House, amesema kwamba yeye na wanasayansi wengine wanaamini kuwa uwezekano mkubwa ni kwamba yalikuwa ni maambukizi ya kawaida.
Lakini hakuna mtu anayejua hakika kwa 100%. Ubalozi wa China nchini Marekani umeandika kwenye tovuti yake baada ya tamko hilo la Biden kwamba wazo la virusi hivyo kuvujishwa kutoka kwenye maabara ni nadharia isiyokuwa na ukweli. Ubalozi wa China umesema kwamba baadhi ya wanasiasa wanajaribu kunyoosha kidole cha lawama kuhusu chimbuko la virusi vya korona, lakini bila kuitaja Marekani au Biden. Serikali ya China imesema kuingiza siasa katika kutafuta chanzo cha virusi vya korona kutazuia sana ushirikiano wa kimataifa wa kupambana na janga hilo. Kadhalika, shirika la afya duniani WHO limefanya utafiti wake binafsi mapema mwaka huu, lakini haukuweza kutambua hasa chimbuko la maambukizi hayo. Kuna wasiwasi kwamba huenda China ikawa haikutoa ushirikiano mzuri wakati wa utafiti huo.
Nam, sasa namwachia Babu Abdallah akufahamishe inayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Babu,
Safi sana Bruce Amani, mambo vipi studioni hapo?
mambo shwari kabisa, tuambie.
Tunaanzia nchini Tanzania Bruce, ambapo gumzo kubwa mitandaoni ni juu ya afya ya rais mstaafu Jakaya Kikwete. Mwanawe Kikwete, Ridhiwani Jakaya Kikwete, ameandika kwenye Twitter kuwa, na hapa na nukuu maneno yake, mzee wetu yuko salama na mwenye afya, hana tatizo lolote la kiafya na anaendelea na majukumu yake. Taarifa nyingine kando na hizi ni za kupuuzwa, mwisho wa nukuu. Sasa maneno ya mwanawe Kikwete, Ridhiwani Jakaya Kikwete, yameibua hisia mbalimbali. Kwa mfano, huyu anayejiita Samson Matike Leteka anasema bora mwenyewe, yani Kikwete, ajitokeze akanushe, la sivyo wacha tuendelee kufikiria hatari. Hata hayati Magufuli habari zake zilikuwa nyepesi nyepesi, lakini mwisho wa siku ikawa ndio tayari. Sasa hivi kumwamini mtu katika mambo haya ni vigumu sana, aisee, ndivyo alivyoandika. Naye Godsoni Mgimo anasema taarifa za viongozi wetu mara nyingi huwa zina utata. Utasikia ni mzima wa afya, mara baada ya siku mbili utasikia mambo mengine. Kwa hivyo hayo ndio waliopata nafasi nchini Tanzania.
Naam.
Twende nchini Kenya Bruce, ambapo hashtag inayovuma mitandaoni ni National Prayer Breakfast, kama ulivyosikiliza katika ripoti ya mwandishi wetu Shisia Wasilwa. Hii ni hafla maalum iliyotengwa kwa ajili ya kuliombea taifa. Sasa hafla hiyo ambayo inafanyika katika majengo ya bunge inatokea katika wakati ambapo kuna mgawanyiko wa wazi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na Wakenya mitandaoni wanahisia mseto juu ya hafla hiyo. Kwa mfano, huyu anayejiita Abraham Mutai anasema tunaweza kujumuika pamoja na kujifanya tunapendana, ila hatuwezi kukubaliana juu ya ajenda ya kuipeleka mbele nchi yetu. Hakika hiki ni kitendawili. Lakini mwingine Bruce anayejiita Atenya Joakim anasema hivi, Raila Odinga kiongozi wa ODM yuko wapi? Mbona simuoni kwenye hafla hiyo ya maombi?
Naam, asante sana Babu Abdallah. Yuko ziarani Rwanda kuyarekebisha mahusiano ya nchi hizo mbili. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa lasema mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza.